Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, weekend yako imeendaje? Na siku ya leo umeanza vipi? Kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto, vijana tunapambana. Mambo ni bam bam. Kwa jina naitwa Mr. Baro, the King of all Black Men underscore the world wide, that's my name. Na leo bana, kwenye Moz Public TV napenda kuita back to the page. Tupo na mheshimiwa ama special appearance Gatuso Anyanga. Tupo naye hapa tunapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na mambo yake hapo bana. Kuna zimoya chini ya carpet zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa bwana huyu amebebesha ujauzito mtoto wa kike. Yote hayo tutaenda kwa jua. Na jamaa huyu bana, siku hizi alikuwa hayupo hapa kwetu camp, sijui alikuwa akimbia nini ama ndo hiyo mimba ama ndo nini ama alikuwa anaenda kikazi zaidi huko ambapo alipokuwa. Yote tutayafahamu. Tupo naye hapa tunapiga naye story, au sio bro? Mambo vipi?
Poa poa bro.
Nyama By the way, pole sana.
Kama kawaida. Nishapoa bro.
Naona umekonda kinyama.
Si unajua tena maisha.
Mke nini?
Aso mke.
Nini maisha ndo kuumwa tu ya kawaida.
Kuumwa tu ya kawaida bro.
Right. By the way, hizi siku za nyuma hapa tulikuwa tukuone hapa kwetu nyumbani, shida ilikuwa nini mpaka usionekane?
Nilikuwa nenda zangu huko kwenye matembezi ya kawaida tu, kufanya zangu makazi ndogo ndogo tu.
Right. Kunatembea ilikuwa ni humu humu Tanzania ama nje kama jinsi nilivyotangulia kusema?
Nilikuwa nje ya Tanzania.
Right. So tutegemee nini ambacho umeenda kufanya huko nje ya Tanzania ambacho tukija ukiona kitakuwa tofauti sana na vile ambavyo tulikuzoea hapo awali?
Ya, kule kuna kazi nimefanya na sikuwa na mpango wa kufanya kazi moja kwa sababu kuna uwezekano tena mimi kurudi kufanya kazi.
Yes. Mapokezi ya kule yalikuweje ukilinganisha na huku?
Ya, mapokezi ya kule yalikuwa vizuri sana.
Right.
Yalikuwa vizuri kwa sababu unajua mtu akitoka kwao anaenda sehemu nyingine lazima apokelewe vizuri.
Yes. Bana, tunasema ni kule kule kule, pengine mpenzi mtazamaji angependa ajue huko ni wapi, jina ya huko ni wapi sasa?
Burundi.
Right. Burundi ulikuwa mkoa gani ambao wewe ambao walikupokea vizuri kama jinsi ulivyotangulia kuongea hapo?
Nilikuwa Kamenge.
Right. Kuna Waswahili wengi?
Kuna Waswahili wengi.
Right. Na kazi zako walizipokea kawaida kabisa?
Ya, walizipokea kawaida.
Right. Utofauti wa kule na huku uliona upo wapi?
Utofauti wa kule na huku, kule mimi ni mgeni.
Right.
Ya, ni lazima wanione mimi ni wa ajabu sana.
Right.
Na hapa ni nyumbani.
Yeah.
Unaona, nabii anaga heshima kwao.
Right.
No.
Bana, nazingatia yule ambaye upo naye siku zote, nabii kama jinsi alivyotangulia anaga heshima kwao, lakini sometime bana inabidi tuwape heshima wale manabii ambao wanaotabilia utabiri wao, pengine inaweza kuwa kweli, ama wale waigizaji ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani inabidi tuwapatie crown yao, mambo kama hayo. Bro, waigizaji wa kule na wa huku kwa namna wanavyopanga sini zao na nyinyi wa huku uliona ipo vipi?
Ya, kuna tofauti sana tu nimeona.
Yeah. Tofauti kwa wapi?
Tofauti kwanza huko kwa upande wa mashuta.
Right.
Ya, zile clip ambazo tunazitumia huku sisi sio za kwamba wanazitumia kule.
Right.
Ziko tofauti sana.
Zao zina quality kubwa ama zetu ndo zina quality?
Za kwetu zina quality kubwa.
Right.
Yeah.
Wewe unadhani kitu gani mpaka sasa hivi kinawasumbua mpaka vitu vyao visiwe viral ama visiwe na quality?
Ya, vitu ambavyo vinawasumbua kule ni ujuzi.
Right.
Hawajakuwa na ujuzi zaidi sana.
Yeah. Right. Kwa mfano sini moja hii yenu ya comedian mnashutia shilingi ngapi huku kwetu nyumbani kwanza?
Sini moja ya comedian huku kwetu.
Yeah.
Sia tu tuna vyombo vyetu.
Right.
Tukitaka kushuti tu tunashuti wenyewe.
Kwa hiyo hujui gharama. Hasa kule ndio tulienda kujua gharama ilikuwa shilingi ngapi kule?
Kule movie moja kule unatumikia dola 150.
Dola 150. Thamani ya shilingi 600,000 kule kwao.
600,000.
Yeah.
800,000 kule na 20,000 kama na tatu hivi.
Au sio?
Yeah.
Bana kule mkwanja upo anaingiza 800,000 na uchafu juu. Bana tuachane na hilo la huko, tuje hapa kwetu nyumbani kwanza. Vipi, tutegemee nini ambacho utakachokifanya mwaka huu hapa kwetu nyumbani?
Ya, hapa na kazi nitakayoifanya.
Right.
Nitaficha kidogo, itakuwa kama surprise tu kwa mashabiki.
Right. Kwa nini umeamua kuficha iwe surprise kwa mashabiki?
Kwa sababu unajua kimbunga kama kinakuja, hakikwagi kinajulikana kama kitaanzia vumbi sehemu gani.
Right. Yes,
Yaani kinaibukaga tu vuu.
Right.
Yeah.
Yes.
Tukiachana na hayo, twende moja kubwa ambalo bana mpaka sasa hivi watu hawaamini kuwa ulienda huko kwa ajili ya kazi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaongea bana, wewe uliescape baadhi ya vitu kama mimba. Je, ilikuwa na uhakika gani hilo swala?
Hiyo na mimi nilisikia tu kama gisi walikuwa wanasema. Lakini sikuwa na uhakika nao kwa sababu sio kitu kinilifanya.
Kwa hiyo nilijaribu kupiga interview na mtu ambaye anajulikana kuwa ana ujauzito wako na yeye akatuthibitishia kuwa ulikuwa ni wa kwako. Je, nina uhakika gani hasa kwa upande wako wewe kama wewe?
Ya, na mimi ndo nilishindwa kuelewa kwa sababu yeye mwenyewe ndo alithibitisha. Ya, na ilipendeza sana kwa sababu nilikuja na tukaitwa na mafamilia wakawa wanatulizia pale. Na kwa sababu kilikuwa kitu kina uhakika, kilionekana sio cha kwangu. Huenda alikuwa anatengeneza tu maslahi yako ya kujulikana kama ujauzito anao kweli.
Kwa hiyo ujauzito haukuwa wako ama alikuwa na ujauzito ama ilikuwa ni kiki tu?
Yeye ujauzito anao lakini sio wa kwangu.
Uliwahi kutembea naye?
Ah, hapana, sijawahi.
Bana, kuna moja ya clip moja ambayo niliona kwa mke wako aliyokuwa mke wako ama kwa sasa hivi still ni mke wako, alikuwa anaonyesha kwenye status yake ya WhatsApp, anaonyesha kama ana ujauzito. Je, swala lile wewe umelipokeaje wewe kama wewe?
Ah, swali nimechukulia tu kawaida. Yule ni mke wangu na tayari tuna familia naye. Kwa anaweza akaamua kitu kwa sababu ya mazingira ya kule au kwa sababu ya mazingira ya huku. Naweza ikachukulia tu kawaida kwa sababu inajulikana iko wazi. Unaona?
Bana, kuna kitu hapa kwenye mkono hapa. Okay? Hapa hebu onyesha kwanza kwenye kamera hapa. Gatuso Mary. Okay? Hilo jina la chini la nani?
Jina la mke wangu.
Yule ambaye yupo USA.
Ndio.
Bana, neno moja kwake kwanza.
Mimi ni shukuru tu kwa support yenye ananipatia sana na kwa kunijali na kwa kujua kama mimi ni mume wake kweli, niko namshukuru sana. Ya, kwa sababu anitupi na haniachililii. Ya.
Bana, kumbe zilikuwa skendo kuwa bana Gatuso amebebesha ujauzito na kukimbia Abuja huko. Mwenyewe amethibitisha. Wewe ambao unaenda kuna ropoka ropoka huko maneno ambayo usiyojua, mwenye ujauzito ama aliyekuwa anahisiwa ana ujauzito, yeye ameshakanusha kuwa haukuwa ujauzito wake. Kwa hiyo maneno yasiwe mengi sana. Bro, tumalize na la mwisho kabisa la kufunga nalo, maana tukisema la mwisho ni pale ambapo utakapoachia usia ndugu zako, watoto zako na mke wako. La kufunga nalo.
Ya, mimi nashukuru sana na nizidi kushukuru tu na kila kitu ni kutia tu mikono ya Mungu. Huenda tukitia mikono ya Mungu anaweza akatubarikia na siku moja tukaja tukaonana. Ya, na ikishindikana tu ni Mungu azidi kuwabariki. Wakuwe na moyo kama huu wa leo. Wasibadilishe moyo, ubadilike kwa kesho. Kibadilika kwa kesho inaweza ikawa changamoto sana maisha kwetu sisi. Ya, ndio naweza nikasema.
Yes, kitu kama hicho. Bado tuna hope one day tutakutana naye, kitu kama hicho. Yes, fanya kusubscribe, like and comment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Mr. Baro, that's my name. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.